Waandishi nyenye kuwa Simba na Yanga wana wachezaji ambao wanatembea na nini matokeo mkononi au miguuni, na ndio kilichotokea leo. Nafikiri wao wamepata nafasi moja tu, na ndio hiyo wameifanyaje, wameitumia, lakini sisi tumeichukua yote game mpaka penalty tumepata, lakini ndio game, hatukuwa na bahati, tumeitupa game. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza Yanga kwa kuweza kuvumilia yale mashambulizi.
Kutembea matokeo mguuni au mkononi, hii ina maana gani kocha? Kwa sababu tunafahamu nini mpira.
Nafikiri watu wengi wamenielewa nitakosema hivyo. Yani yeye akipata nafasi moja kafanyaje? Kaitumia.
Ulifanya sababu ya mapema sana na kuingiza Jackson Manula. Ni kitu gani mliona baada ya kufungwa goli la kwanza na lingine?
Tunaona tu mambo kiufundi, siku mchezaji anaweza kawa yupo vizuri, unaona? Kwa sababu sabu hazina muda. Si ndio? Au kuna muda wa sabu? Sabu hazina muda.
Mwalimu, tujikite kwenye ufundi zaidi. Unadhani timu yako ilikuwa bora katika eneo gani?
Kikubwa mimi siwezi kuongea sana kwa sababu game ilikuwa game, mimi nimeenjoy. Nimeenjoy football. Sijui watazamaji na sijui nyinyi kama waandishi wa mchezo wa mpira, sijui mmeionaje. Lakini mimi yote kwa yote nawapongeza vijana wangu kwa sababu kuishika game timu kama Yanga ambayo haijafungwa muda mrefu na timu mabingwa wa nchi watetezi, na tumewashika, sio kama tumebahatisha, tumewashika, bahati tu leo ilikuwa yao.
Unaendelea kusalia katika nafasi nyingine za chini vipi? Plani zako kuelekea kwenye michezo mingine inayofuata kuhakikisha
Plani twende juu. Hii game tena ishapita. Kwa sababu mpira sio kama soketi ya umeme. Ukifika nyumbani kwako hata uko giza ukipapasa hii hapa ukigusa tu taa inafanyaje? Inawaka. Kwa hiyo usizani game tuliocheza leo tutaenda kucheza tena hivi. Inategemea wachezaji uchovu, kuna majeruhi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana kwamba mpira sio kama taa, umeshazoea ukutani pale wewe ukifika hata kama umefumba macho hivi taa umewasha huo umewaka. Ni tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunajipanga tena kuwa tulikuwa tunakosea hapa. Unaona tulikuwa tunapatia hapa, kwa hiyo tuongeze kitu hichi. Kwa hiyo yote kwa yote nawapongeza sana wachezaji wangu. Good football.
Mpinzani wenu bora, mpinzani wenu kesho ilikuwa bora sana.
Ndo kama hivyo wamepata nafasi moja wameitumia hiyo hiyo. Ndo mpira sasa huo kina nini niliyokuambia. Watu wanaotembea na matokeo wapi?
Kocha wako ushambuliaji leo umeshindwa kutumia nafasi ambazo ulitengeneza.
Sasa vitu vingine nimeshaeleza, nitakuwa tunazunguka zunguka tu. Unaona? Tunazunguka zunguka tu. Kama wewe vile mwanaume anakutaka, sasa unashindwa kumkatalia. Yaani unashindwa, unajua nini anataka, lakini unamzungusha zungusha, mara leo mtupe huku, kesho mtupe huku, unaona?
Asante, asante mwalimu, asante.
Sawa?
Asante mwalimu, shukrani.
Shukrani.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow!